بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك وأنعم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أمسينا وأمسى الملك لله والحمد لله. اللهم ما أمسى بنا من نعمة أو بأحد من خلقك فمنك وحدك لا شريك لك، فلك الحمد ولك الشكر. يقول الحق تبارك وتعالى: وإذ قال إبراهيم رب أرني كيف تحيي الموتى قال أولم تؤمن قال بلى ولكن ليطمئن قلبي قال فخذ أربعة من الطير فصرهن إليك ثم اجعل على كل جبل منهن جزءا ثم ادعهن يأتينك سعيا واعلم أن الله عزيز حكيم. Suratul Baqara aya nambari 260 ndiyo aya ya majlisi ya leo biidhni al-Bari tabaraka wa taala, katika mwendelezo wa kuifasiri sura hii adhim, Surat al-Baqara. Awali kama ilivyo kawaida, tupate tafsiri fupi ya aya hii, bimaana tarjama ya aya hii, alafu tuje katika yale ambayo yameelezwa na ahlul ilmi min alfawaid wal maani. Wa idh qala Ibrahim rabbi arini kayfa tuhyi almauta, nakumbuka ya Muhammad pale aliposema Ibrahim alayhi salatu wassalam kumuomba Mola wake, ewe Mola wangu mlezi, nionyeshe namna gani unawafufua maiti, namna gani unawahuisha maiti. Qala awalam tu'min, Allah akamwambia kwani huamini? Qala, akasema Ibrahimu, bala, naamini, walakin liyatma'inna qalbi, lakini nimeomba hili ili moyo wangu upate utulivu, upate tumanina. Qala, Allah akasema kumwambia, fakhudh arba'atan min at-tayri, chukua aina nne za ndege, fasurhunna ilaik, uwe nao, alafu wakatekate. Thumma ja'al ala kulli jabalin minhunna juz'a, kisha weka juu ya kila mlima sehemu katika vipande pande vya nyama za hao ndege. Thumma du'uhunna, kisha waite hao ndege kwa majina yao, yatina kasaya, watakujia kwa kasi mno. Wa'lam, natambua, anna Allaha, kuwa Allah azza wa jalla azizun, ni mtukufu mwenye nguvu, hakimun, ni mwenye hikma. Aya hii ni katika mwendelezo na msururu wa aya ambazo zinaelezea uwezo mkubwa wa Allah azza wa jalla aliyoudhihirisha kwa baadhi ya waja wake, namna gani Allah azza wa jalla anawahuisha wale waliokufa na kuwafufua wale waliofariki. Tukumbuke aya kabla ya aya hii tumeona uwezo mkubwa wa Allah azza wa jalla kwa yule bwana ambaye alifishwa miaka 100, kisha Allah azza wa jalla akamhuisha, lakini pembeni yake alikuwa na mnyama wake punda, naye pia alikuwa amesambaratika na mifupa imeisha. Allah azza wa jalla akarudisha uhai kwa huyu mnyama mbele ya macho ya huyu bwana, akawa anaona hatua moja baada ya nyingine. Lakini kabla ya aya hiyo tumeona kisa cha adui wa Allah azza wa jalla Numrud, jinsi gani alivyojivalisha vazi la Allah azza wa jalla akitaka kumthibitishia Nabiullah Ibrahim kuwa na yeye eti ana uwezo wa kuhuisha na ana uwezo wa kufisha. Kwa hiyo huu mtiririko ni kuendelea kuthibitisha jambo hilo adhim, kuwa anayeweza kulifanya ni Allah azza wa jalla. Sisi tunaamini hata ingekuwa mifano hii haipo, Allah tu kutueleza yeye mwenyewe ana uhyi wa umit, Allah kusema yeye mwenyewe kwamba yeye ndiye anayehuisha na kufisha, hii sisi inatutosha. Lakini kutokea vitu kama hivi vitatuongezea yaqini juu ya yaqini. Wa idh qala Ibrahimu rabbi arini kayfa tuhyi al-mauta, tuanzie hapo. Wa idh qala Ibrahimu rabbi arini kayfa tuhyi al-mauta, ay wadhkur, nakumbuka ewe Muhammad, hina talaba Ibrahimu min rabbih an yuriyahu kayfa yuhyi al-mauta. Kumbuka pale Nabiullah Ibrahim alipoomba kutoka kwa Mola wake mlezi amuonyeshe namna gani anawafufua wale waliokufa. Kila kilichokufa aliyekiandikia mauti ni Allah.
Kiwe ni binadamu au kingine chochote, mnyama, ndege, kiumbe hai chochote. Kama ambavyo aliyekipa uhai ni Allah, lakini pia anayekiondoshia uhai ni nani? Ni Allah. Kwa hiyo ombi la Nabiullah Ibrahim halikuzingatia kiumbe hai maalum, kwamba nione labda kwa binadamu, nione labda kwa mnyama, nione labda kwa jini au nione kwa malaika. Madamu yeye anajua anayehuisha na kufisha ni Allah, alitaka aone kwa macho yake Allah azza wa jalla analifanyaje hilo. Kwa hiyo Allah ataamua anamuonyesha uwezo wake kwa kiumbe gani. Lakini ombi hili la Nabiullah Ibrahim kisa chake ni kipi? Yani palitokea nini mpaka akaomba hili ombi? Sababu hili ombi ni ombi zito mno. Na tunajua Nabiullah Ibrahim anayaqini kuwa Allah azza wa jalla huwa alladhi yuhyi wa yumit, Allah ndiye anayehuisha na kufisha. Lakini kwa nini kaomba aone kabisa kwa macho yake? Taban swali aliloulizwa na Allah azza wa jalla na jibu alilotoa imeeleza kwa ufasaha kisa ni kipi. Lakini wanazuoni alayhim rahmatullahi ta'ala wametaja kwenye vitabu vyao vya tafsiri baada ya kuuliza swali hili, ma sababu hadha sual min nabiyillahi Ibrahim, ni kipi kilichompelekea Nabiullah Ibrahim kumwomba Allah azza wa jalla ombi hili, rabbi arini kaifa tuhyi almauta. Wametaja takriban kauli kama nne, lakini mwisho wa siku kauli yenye nguvu ni ile ambayo inaendana na kile kilichotajwa ndani ya aya. Lakini hizi ni kauli zipo kwa baadhi ya wanazuoni wakijaribu kueleza kwamba huenda palitokea hili lile hivi vile. Miongoni mwa yale ambayo yanatajwa, wanazuoni wametaja haya kwenye vitabu vya tafsiri. Ametaja al-Imam al-Qurtubi alayhi rahmatullahi ta'ala, al-Imam al-Baghawi ametaja pia haya, al-Hafidh Ibn Kathir Allah warhamu wote, na wengine katika wanazuoni wameyataja haya, pamoja na kubainisha arrajih, kauli yenye nguvu katika zote hizo. Wapo waliosema sababu ya Nabiullah Ibrahim kuomba ombi hili kwa Allah azza wa jalla, annahu marra ala dabbatin mayyita, alipita sehemu akaona mnyama amekufa. Lakini zaidi ya hapo akaona kuna wanyama mbalimbali wanakuja kula nyama yule mnyama. Mara wamekuja ndege wananyofoa, wamekuja wanyama mwitu wananyofoa, na inasemekana ilikuwa karibu na ufukwe wa bahari, maji yakijaa, inawezekana pia samaki nao wakapata riziki pale. Kwa hiyo akaona jinsi gani mwili wa huyu mnyama aliyekufa umetawanyika kwenye matumbo mbalimbali. Sehemu ipo kwenye matumbo ya samaki, sehemu nyingine kwenye matumbo ya wanyamapori, sehemu nyingine ipo kwenye ndege. Kila mmoja akajilia kwenye ule mzoga. Akasema Nabiullah Ibrahim, Rabbi qad alimtu latajma'annaha, ewe Allah, mimi najua kwamba ukitaka kumfufua na kumuisha huyu mnyama utamkusanya, hata kama baadhi ya viungo vyake vimetawanyika hivyo kwenye matumbo ya wanyama mbalimbali, utamkusanya kutoka kwenye matumbo hayo. Lakini faarini kaifa tuhyiha, nionyeshe tu jinsi gani utamuhuisha. Wa uayina, na nione kwa macho yangu. Faazdada yaqinan, ili nizidi kuwa na yaqini katika hili swala zima la kuhuisha. Kwa hiyo hawa wanasema Nabiullah Ibrahim aliona hichi kitu akastaajabishwa, akakumbuka uwezo mkubwa wa Allah azza wa jalla, akamuomba Allah angalau Allah amuonyeshe kwa macho yake ya kawaida, ili apate yaqini juu ya uwezo mkubwa wa Allah azza wa jalla. Hii inaelezwa kuwa ndio sababu ya ombi hili. Wadhakara ba'dhum, lakini wapo baadhi ya wanazuoni waliosema kwenye mjadala ulioendelea kati ya Nabiullah Ibrahim na Numrud au Numrud. Nakumbuka Nabiullah Ibrahim alimwambia aduullah Numrud, rabbi alladhi yuhyi wa yumit, Mola wangu ninayekutaka umwabudu pasi na kumshirikisha, katika yale anayoyafanya ni kuhuisha na kufisha. Numrud naye akasema ana uhyi wa umit, mimi pia nina uwezo huo. Na tumeyasoma hayo, akaleta watu wawili, akamuua mmoja, mwingine akamwacha, akitaka kuonyesha kwamba tayari qad ahya wa amata, ashahuisha na kufisha. Nabiullah Ibrahim akamwambia inna Allaha yaqsidu ila jasadin mayitin fayuhyi, kuhuisha kwa Allah si huku ulikofanya wewe. Allah anamuhuisha yule ambaye tayari ameshakufa kwa kumrudishia uhai.
Kwa hiyo hawa wanasema baada ya Nabiullah Ibrahim kuyasema haya, akaulizwa na Numrud, anta ayantahu, wewe ulishawahi kuona huyo Mungu wako anafanya hivyo, kwamba anahuisha kwa kuwapa uhai wale ambao tayari wameshakufa, ulishawahi kuona? Kwa Nabiullah Ibrahim akaliomba hili, rabbi arini kaifa tuhyi almauta, ewe Allah nionyeshe namna gani unawahuisha wale waliokufa. Kwa nini? Ili ikitokea nimeulizwa tena ulishawahi kuona, niseme ndiyo nilishawahi kuona, ilikuwa 1, 2, 3. Kwa hiyo baada ya mahojiano hayo na majibizano hayo, ndiyo akamwomba Allah azza wa jalla ombi hili. Wadhakara ba'dhum, lakini wengine pia wakaeleza anna Allah azza wa jalla lamma ittakhadha Ibrahima khalila, kuwa Allah azza wa jalla alipomfanya mtumewe Ibrahim kuwa ni kipenzi chake. Al-Khalil ni kipenzi number 1 ambayo mapenzi yake hayachanganyiki na mapenzi ya mwingine yoyote. Kwa hiyo Allah amemfanya mtumewe Ibrahim kuwa ni khalil, na Qur'ani inathibitisha hivyo, wattakhadha Allahu Ibrahima khalila. Lakini kadhalika Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam ni khalilullah. Kwa hiyo Allah baada ya kumfanya mtumewe Ibrahim kuwa ni khalili wake, istadhanahu malakul maut. Malakul maut alimtaka idhni Allah azza wa jalla ili aje kwa Ibrahim amueleze Ibrahim kwamba Ibrahim, wewe i'lam anna Allah attakhadhaka khalilan, tambua kwamba Allah ashatangaza amekufanya wewe kuwa ni kipenzi chake. Allah akamuidhinisha ili aje kwa Ibrahim ampe hiyo bishara. Kweli kaja kwa Ibrahim, yameelezwa yaliyoelezwa, lakini mwisho akakutana naye akampa hiyo bishara. Ibrahim, tambua kwamba Allah azza wa jalla amekufanya kuwa ni khalili wake, kipenzi chake cha dhati. Nabiullah Ibrahim akamuuliza malakul maut, ma alamatu dhalika? Sawa, lakini nini alama kuwa Allah kanifanya mimi ni kipenzi chake maalum? Malakul maut akamwambia Nabiullah Ibrahim, alamatu dhalika an yujiba Allahu du'aak wa yuhyi Allahu al-mauta bisu'alik. Alama ya hili ni Allah kukujibu dua yako na maombi yako. Yaani dua yoyote utakayoomba Allah atakujibu. Hata ukimwomba Allah awahuishe waliokufa, Allah pia atakujibu. Fahina idhin, wakati huo sasa alipoambiwa haya, ndio Nabiullah Ibrahim akaliomba hili, rabbi arini kaifa tuhyi al-mauta qala awalam tu'min qala bala walakin liyatma'inna qalbi, ay liyatma'inna qalbi annaka ittakhadhtani khalilan wa tujibuni idha da'awtu, ili moyo wangu upate utulivu kwamba kweli umenifanya kuwa ni kipenzi chako na unanijibu pale ninapo kuomba. Hii ni kauli ya ngapi hiyo jamani? Ya tatu. Alqaulu rabi' wa huwa arrajihu, kauli ya nne na ndiyo kauli sahihi. Imekuja kwenye hadithi sahihi ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam kuwa amesema, nahnu ahaqqu bishakki min Ibrahim idh qala rabbi arini kayfa tuhyi al-mauta qala awalam tu'min qala bala walakin liyatma'inna qalbi. Sisi tuna haki, sisi ni aula kuwa na shaka kuliko Ibrahim. Naomba hapa twende vizuri jamani. Sisi ni aula kuwa na shaka kuliko Ibrahim. Pale Ibrahim aliposema rabbi arini kaifa tuhil mauta, ewe Allah nionyeshe namna gani unawafufua wafu. Qala walam tu'min, Allah akamwambia kwani hujaamini? Qala bala. Ibrahim akasema nimeamini, naliamini hilo, walakin liyatma'inna qalbi, lakini nimeomba ili moyo wangu upate utulivu. Amesema Abu Ja'far Muhammad ibn Jarir al-Tabari alayhi rahmatullahi ta'ala, wa aula hadhihi al-aqwal bi ta'wil al-aya ma sahha bihi al-khabar an Rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, nahnu ahaqqu bish-shakki min Ibrahim. Na kwenye kauli zote hizi, kauli ambayo inaendana kabisa na aya ni hii iliyothibiti kwenye maneno ya Mtume alayhi salatu wassalam aliposema sisi tuna haki kuwa na shaka kuliko Ibrahim. Dhahiri ya hii hadithi inaonekana, dhahiri ya hadithi kama vile Nabiullah Ibrahim alikuwa na mashaka juu ya uwezo wa Allah azza wa jalla kwenye hili la kuhuisha baada ya kufisha, dhahiri ya hadithi. Ndio maana akamwomba Allah azza wa jalla, arini kaifa tuhyi al-mauta.
Na dhahiri hii ikawachanganya baadhi ya wanazuoni akiwemo Muhammad ibn Jarir at-Tabari, kwa sababu yeye anasema shaka aliyokuwa nayo Nabiullah Ibrahim, shaka hii alitiliwa na sheitani. Baada ya kumuona yule mnyama, sheitani akamtia shaka na wasiwasi juu ya uwezo wa Allah azza wa jalla kwenye kufufua. Kwa hiyo Nabiullah Ibrahim akamwomba Allah azza wa jalla amuonyeshe uwezo wake kwa macho kabisa aone. Kwa nini? Ili baada ya hapo sheitani asiweze kumtia kwenye shaka. Lakini wanasema uchambuzi huu wa mwanazuoni huyu ni uchambuzi ambao hauendani na nafasi na imani na hadhi ya Nabiullah Ibrahim. Eti atiwe mashaka na shetani juu ya uwezo wa Allah wa kufufua, hii ngumu sana. Japo dhahiri ya hadithi inaweza ikaonekana hivyo, na baadhi ya wanazuoni wachache wamekwenda hivyo, lakini wanasema maana ya hadithi hii sio kwamba Nabiullah Ibrahim alikuwa na shaka alipomwomba Allah hili, hapana. Bali maana ya hili kama alivyoeleza Abu Suleiman Al-Khattabi pamoja na wengine katika wanazuoni wakubwa, wameleta tawili na tafsiri nzuri sana ya hadithi hii ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Al-Imam Al-Khattabi, Al-Imam Al-Tahawi, Al-Imam Ibn Hazmi, Al-Imam Qadi Iyad, Ibn Atiya, Ibn Al-Jawzi, Al-Imam An-Nawawi, Ibn Hajar, pamoja na mwanazuoni wa zama hizi Sheikh Muhammad ibn Salih Al-Uthaymeen, Allah warhamu wote. Wanasema ili tuielewe hadithi hii tunatakiwa tuielewe hivi. Mtume aliposema nahnu ahaqqu bishakki min Ibrahim, ni hadithi sahihi. Sisi ni aula zaidi kuwa na shaka juu ya uwezo wa Allah kuhuisha kuliko Ibrahim. Je, Ibrahim alikuwa na shaka? Wanasema hapana. Kwa hiyo nini maana ya hadithi? Wanasema maana yake, anasema Abu Suleiman al-Khattabi, nukuu maneno yake, laysa fi qawlihi sallallahu alayhi wa alihi wasallam nahnu ahaqqu bishakki min Ibrahim, haitakiwi kueleweka kwenye maneno ya Mtume alayhi salatu wasallam aliposema sisi ni aula zaidi kuwa na shaka kuliko Ibrahim, i'tirafun bishakki ala nafsi wa ala Ibrahim, kuwa Mtume alayhi salatu wasallam alikiri kwamba Nabiullah Ibrahim alikuwa na shaka juu ya uwezo wa Allah na yeye pia alikuwa na shaka. Haitakiwi kueleweka hivyo, lakin fihi nafyu shak, lakini kinachotakiwa kueleweka kwenye hadithi, Mtume alayhi salatu wasallam anapinga kuwa mimi sina shaka juu ya uwezo wa Allah, lakini pia Nabiullah Ibrahim hakuwa na shaka. Kivipi? Kwa maana hii, idha lam ashukka ana fi qudrati llahi ta'ala ala ihya'i almauta, kama mimi mwenyewe sina shaka juu ya uwezo wa Allah wa kuwafufua waliokufa, fa Ibrahimu aula bi alla yashukka, maana yake Ibrahim ni aula zaidi kutokuwa na mashaka. Kwa hiyo hadithi itafasirika hivi, nahnu ahaqqu bishakki min Ibrahim, sisi tuna haki zaidi kuwa na mashaka juu ya uwezo wa Allah kuliko Ibrahim. Na madamu Ibrahim hakuwa na shaka, au madamu sisi hatukuwa na shaka, ni aula zaidi pia Ibrahim asiwe na shaka hiyo. Lau ingekuwa kuwa na shaka inafaa, sisi ingekuwa ni aula zaidi kuliko Ibrahim. Lakini kama sisi hiyo shaka hatuna, Ibrahim atakuwa nayo? Atakuwa hana. Nahnu ahaqqu bishakki min Ibrahim, sisi ni aula zaidi kuwa na mashaka kwenye hili kuliko Ibrahim. Kwa hiyo kama sisi hatuna hayo mashaka, tunayakini kuwa Allah ana uwezo wa kufufua, basi Ibrahim ni aula zaidi kutokuwa na hiyo shaka. Na wanasema haya Mtume alayhi salatu wassalam kayasema ala sabili tawadhu, katika namna ya kuonyesha unyenyekevu na jinsi alivyokuwa anajishusha, kwa sababu kidaraja yeye na Ibrahim, Mtume alayhi salatu wassalam yuko juu zaidi kuliko Nabiyullahi Ibrahim. Lakini kwenye hadithi hii kajiweka nafasi ya chini tawadhuan minhu sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Binaan ala dhalika, kwa msingi huo, falmas'alatu fil aya laysat min qabili shak, ombi la Nabiullah Ibrahim kwenye aya hii halikuja eti kwa sababu alikuwa na mashaka juu ya uwezo wa Allah, abadan, bal min qabili ziyadati alilmi bil ayan, bali ombi hili limekuja ili ajizidishie elimu na yaqini zaidi kwa kule kuona kwa macho.
Ndio maana al-Imam al-Qurtubi alayhi rahmatullahi ta'ala akasema wa hadha ma alayhi al-jumhur, na hii ndiyo kauli ya wanazuoni, tena kundi kubwa la wanazuoni. Kauli gani? Anna Ibrahima lam yakun shakkan fi ihya'i al-mauta qat, kwamba Ibrahim asilani hajawahi kuwa na mashaka juu ya uwezo wa Allah wa kuhuisha, hana mashaka kabisa. Wa innama talaba almuayana, lakini hapa alichoomba zaidi ya kuwa anaamini aone kwa nini? Kwa macho yake. Na tunajua laisa alkhabaru kalmuayana, wanasema haya Waarabu, laisa alkhabaru kalmuayana, laisa man raa kaman sami'a, simulizi si sawa na kuona, aliyeona si sawa na aliyesikia. Na nyinyi wazungu mnasemaje? Seeing is believing, kuona si ndio kuamini. Haina maana kabla ya kuona huamini, lakini unapoona unazidi yaqini juu ya yaqini. Kwa hiyo as-sahih, sababu ya Nabiiullah Ibrahim kuomba hili la kuonyeshwa namna gani Allah anahuisha ili apate kuzidi yaqinan ala yaqin, yaqini juu ya yaqini. Tunarudi tena, wa idh qala Ibrahim, nakumbuka yeye Muhammad pale aliposema mtume wa Allah Ibrahim, Rabbi, ewe Mola wangu mlezi. Na ametumia neno Rabbi kwa sababu neno hili limebeba tauhidur rububiyya, na katika yale yanayohusiana na tauhidur rububiyya ni alkhalqu wal imata, kuhuisha na kufisha. Haya yanaingia kwenye tauhidu ar-rububiyya, kuhuisha na kufisha. Ndio maana akatumia neno Rabb. Rabbi, ay ya Rabbi, ewe Mola wangu mlezi, arini, nionyeshe, nionyeshe, nione kwa macho. Kwa sababu kuona neno arruya Waarabu wanalitumia kwa maana kadhaa. Miongoni mwa hizo ni arruya albasariya, kuona kwa nini? Kuona kwa macho haya, macho mawili. Kuona kwa macho haya mawili pia wanasema arruya, na hii ndiyo maana iliyo wazi zaidi. Na neno arruya hutumika sana kwa maana hii ya kuona kwa nini? Kuona kwa macho. Wa yawma alqiyamati tara alladhina kadhabu ala Allahi wujuhuhum muswadda, na siku ya kiyama utawaona wale waliokadhibisha juu ya Allah, utaona nyuso zao zimekuwa nyeusi kwa simanzi iliyowatawala. Huku ni kuona kwa macho. Na aina ya pili ya arruya wanasema ni arruya alilmiya, kuona lakini uoni wa kielimu. Unaweza ukakuta mwanazuoni kaulizwa kitu anasema mimi naona kwenye hili, unafikiri anaona kwa macho haya? Kwenye hili naona itakuwa hivi na hivi na hivi. Ah, sio kwa macho haya. Ule ni uoni wa nini? Uoni wa elimu. Mfano wa maana hiyo ndani ya Qur'an, inna anzalna ilayka alkitaba bilhaqqi litahkuma baina an-nasi bima araka Allah wala takun lilkha'inina khasima. Allah anamwambia Mtume Muhammad alayhi salatu wasallam, hakika sisi tumekuteremshia kitabu hiki kwa haki, litahkuma baina an-nasi bima araka Allah, ili uwahukumu watu kwa kile alichokuonyesha Allah, kwa maana bima allamaka Allah, kwa kile alichokufunza Allah. Kwa hiyo hapa arruya ni arruya alilmiya, ni uoni wa kielimu. Aina ya tatu ya arruya ni arruya almanamia. Hii inaitwa ndoto. Kuona bimaana kuona kwenye nini? Kwenye ndoto. Na ukija katika suratu Yusuf, neno hili arruya limetumika huko. Inni ara sab'a baqaratin simanin yaakuluhunna sab'un ijaf ila akhir al-aya. Inni ara, ara maana yake ruya, naona. Alikuwa anaona kwa macho au kwa elimu? Anaona kwa maana kwenye nini? Kwenye ndoto. Na kila moja katika hizi ruya tatu zina ahkamu zake: arruya al-basariya, arruya al-ilmiya, arruya al-manamia. Lakini turudi kwenye hiki ambacho tunakusudia hapa. Kwa hiyo arruya iliyokusudiwa hapa ni arruya albasariya alainiya, ni kuona kabisa kwa macho haya mawili, wala isifasiriwe tofauti na hivyo. Rabbi arini, ewe Mola wangu mlezi, nionyeshe, nione kwa macho. Kwa Sababu kama ni ilmu tayari anayo hiyo ilmu. Kama ni arruya alilmiya tayari Nabiullah Ibrahim anajua anna Allah yuhyi wa yumit, kuwa Allah anahuisha na kufisha. Lakini alichotaka ni macho yake pia yashuhudie hilo. Unataka kuona nini? Kaifa tuhyi almauta, namna gani unawafufua waliokufa. Fasualu huna anil kayfiyya la anil imkan. Swali Nabiullah Ibrahim anauliza namna, haulizi uwezekano, sababu anajua tayari Allah anaweza. Ndio maana ikaja kaifa tuhyi almauta, vipi? Uwezo tayari unao na hilo nalijua, lakini nataka nipate ile namna tu. Kwa hiyo hata yenyewe aya hii inathibitisha kwa mujibu wa tungo yake na maneno yaliyotumika kuwa Nabiullah Ibrahim tayari kana mu'minan bil ba'th, wa hadha aslun min usul al-iman, tayari yeye anaamini kufufuliwa na Allah ndiye atakayelifanya hilo. Lakini hapa alitaka angalau Allah muonyeshe ile namna itakayomsaidia kuona uwezo mkubwa wa Allah azza wa jalla. Qala, Allah akamwambia, awalam tu'min, kwani huamini? Tunafasiri hivyo. Lakini swali hili wanasema wanazuoni, hadha alistifhamu litakriri. Swali hili maana yake takrir, kama vile Allah anamwambia anta qad amanta, wewe tayari unaamini kuwa na kuisha na kufisha, falima tasalu, sasa kwa nini unauliza? Kwa hiyo sio kwamba Allah anauliza kitu ambacho hakijui kwa mtume Ibrahim, anajua kwamba Nabiullah Ibrahim yu'minu bil ba'th, na kuwa Allah azza wa jalla ndiye anayefufua. Mfano kauli ya Allah azza wa jalla, alam nashrah laka sadrak. Hili dhahiri yake ni swali, lakini ni habari. Alam nashrah lak sadrak, je, hatujakunjua kifua chako? Maana yake nini? Tumekunjua kifua chako. Awalam tu'min, je huamini? Maana yake nini? Unaamini. Lakini ili maana ikae sawa, awalam tu'min, wewe unaamini, lakini kwa nini unauliza? Japo Allah azza wa jalla pia anajua kwa nini anauliza. Lakini swali hili ni faida kwetu sisi wa leo na hata wale waliokuwa wakati huo Nabiullahi Ibrahim, ili watu wapate yakini kwamba Nabiullah Ibrahim hakuomba hichi alichoomba eti kwa sababu alikuwa haamini. Alikuwa anaamini. Qala awalam tu'min, je huamini? Na madamu swali dhahiri yake limeanza na nafyu, kama vile kupinga, lam tu'min, hujaamini. Ili uthibitishe unaamini usiseme naam. Ukisema naam maana yake kweli hujaamini. Unatakiwa useme bala. Bala maana yake naamini. Alaysa Allahu biahkamil hakimin, ili kutaka kuthibitisha kwamba Allah ni ahkamul hakimin, usiseme naam, sema bala, kwamba kweli Allah ni ahkamu alhakimin, kwa sababu swali warada bin nafyi, limeanza na kitu cha kukanusha. Kwa hiyo ili uthibitishe kwamba kweli unacho hicho ambacho umeulizwa, unasema bala. Inasimama kama vile nafasi ya naam kwenye swali lililoanza katika hali ya kawaida. Wewe ni mu'min, unasema naam. Je, ukiulizwa kwani wewe sio mu'min? Ukisema ndio, maana yake inakuwa nini? Nikikuuliza wewe sio mu'min, Kiswahili tu, wewe sio mu'min, alafu wewe sema ndio, maana yake utakuwa umesema wewe ni mu'min au sio mu'min? Hey, maana yake wewe sio mu'min. Kwa hiyo Waarabu hapa hawatumii ndio. Sijajua sisi Waswahili tunatumia nini? Sisi tunarudia yale yale maneno. Wewe sio mu'min, unasema mimi mu'min. Lakini Waarabu wao wanasema bala. Bala maana yake mimi ni mu'min. Bala hii moja tu inatosha. Na huu ni utajiri wa lugha ya Kiarabu, mashaallah. Kiasi ya kwamba sehemu ya bala ukiweka naam umeharibu, sehemu ya naam ukiweka bala pia unakuwa umeharibu. Japo yote ni majibu ya kuthibitisha kitu, sio kupinga kitu, kuthibitisha kile ambacho umeulizwa, lakini inategemea swali limekujaje. Kama swali limekuja katika namna ya kupinga, wewe kuthibitisha unasema bala. Kama limekuja tu kawaida unasema naam. Qala awalam tu'min, Kwani huamini? Tukasema hadha sualun takririyun walaysa lilinkar wala lilnafyi. Kwa jibu la Nabiiullah Ibrahim likaja, bala, mimi naamini, imani hiyo nayo, annaka tuhyi wa tumit. Sasa kwa nini umeomba kuonyeshwa hiki kitu? Qala walakin liyatma'inna qalbi, nimeuliza hivyo ili moyo wangu upate utulivu. Utulivu huu haukuwepo, ulikuwepo. Ni utulivu gani? Ni utulivu wa ziada, ay liyazdada qalbi tumaninatan. Nimeuliza ili moyo wangu uzidi kuwa na utulivu. Tayari nina hiyo imani annaka tuhyi wa tumit, lakini tumanina ninaiomba hapa ni tumanina ya ziada. Ndio maana wamesema baadhi ya wanazuoni, almaqsudu min hadha sual, lilikuwa kusudio la swali hili an yujiba bima ajaba bihi, ni hili jibu la Nabiiullah Ibrahim, awalam tu'min qala bala walakin liyatma'inna qalbi liya'lama as-sami'una annahu alayhi salatu wassalam, ili wajue wale watakaosikia haya majibu kuwa Nabiiullah Ibrahim kana mu'minan bidhalika arifan bihi, alikuwa analiamini hili la uwezo wa Allah na analijua. Wa anna al-maqsuda min hadha as-su'al shay'un akhar, na kwamba kinachokusudiwa kwenye hili swali ni jambo jingine. Jambo gani? Liyatma'inna qalbi. Fama aradahu Ibrahim huna, alichokitaka Nabiullah Ibrahim hapa, arada an yantaqila min ilmi al-yaqin ila aini al-yaqin, alitaka kutoka kwenye hatua ya kujua. Maana kujua nako kuna hatua takriban tatu. Hatua ya kwanza inaitwa ilmu al-yaqin, ni ile elimu ambayo una yakini nayo, unajua na huna shaka kwenye kile unachokijua, lakini unajua tu kinadharia. Hii inaitwa ilmu al-yaqin, al-ilmu thabit ar-rasikh alladhi la yadkhuluhu shak. Ilmu yenye yaqini ni ile elimu ambayo imekita, haiwezi kuingia shaka. Kweli unajua. Mfano sisi tunajua kuwa Allah yupo, tumemuona? Hatujamuona, lakini tuna shaka juu ya uwepo wa Allah? Hatuwezi kuwa na shaka, tuna ilmu al-yaqin, tuna elimu yenye yaqini kwenye hilo. Sio sawa na yule bwana ambaye alivaa vazi la wanazuoni, ikawa sehemu yake ya kukimbilia kila anachoulizwa, nini hukumu ya hili, anasema fihi qaulani, kuna kauli mbili, wapo waliosema inafaa na wapo waliosema haifai. Yeye si mwanazuoni, lakini alitaka ajionyeshe kuwa ni mwanazuoni, akaona ujanja hapa, kwa sababu mambo mengi ninayoulizwa ni mambo ya kifiqhi, ili nichomoke, ninapoulizwa chochote ninasema kuna kauli mbili. Mfano labda anaulizwa swali nini hukumu ya kusafiri siku ya Ijumaa? Kuna kauli mbili, wapo waliosema inafaa, wapo waliosema haifai. Akikujibu hivi mtu, si utaona msomi sana huyo? Nini hukumu ya sujudu sahwi kabla salam au baada salam? Kuna kauli mbili za wanazuoni, wapo waliosema sijida ya kusahau kabla salam, na wengine wamesema baada ya nini? Baada ya salam. Lakini ikawa hii fihi kaulani imejikariri sana kila kitu, watu wakaona huyu atakuwa anatupiga huyu, ngoja tumpelekee kauli ambayo au swali ambalo kauli yake ni moja tu. Wakamuuliza, unasemaje kuhusiana na uwepo wa Allah azza wa jalla? Maskini kajisahau, swali la kawaida tu, wala alihitaji elimu kubwa. Akasema fihi qaulani, kuna kauli mbili, wapo wanaosema Allah yupo, wengine wanasema hayupo. Kweli kwenye Uislamu kuna kauli mbili juu ya uwepo wa Allah. Allah yupo tu, watu wanatofautiana kwenye mengine, lakini kwenye uwepo Allah yupo, wanatofautiana kwenye sifati. Mfano kwenye sifati kuna almuattila, wale ambao wamemvua Allah sifa zake. Wako almushabbiha, wamemthibitishia Allah sifa zake, lakini wanamfananisha na viumbe vyake. Alafu wapo ahlu sunna wal jamaa, wanamthibitishia Allah sifa zake min ghairi tamthilin wala tashbihin wala takyifin wala ta'til. Lakini juu ya uwepo wa Allah laisa fi dhalika shak, kwenye hili hakuna shaka. Kwa jamaa akaula wachuya. Ala kulli, hatua ya kwanza, step ya kwanza ya ilmu inaitwa ilmu al-yaqin.
Kalla law ta'lamuna ilma al-yaqin latarawunna al-jahim. Baada ya hapo inakuja ainul yaqin. Ainul yaqin hii wanasema la yutawassal ilayhi illa bilmushahada. Elimu hii huwezi kuifikia isipokuwa baada ya kuona kitu. Kwa hiyo kuna kitu ulikuwa unakijua una yaqin, lakini unapokiona tazdadu yaqinan ala yaqin, unazidi kuwa na yaqin na imani kwamba kweli ni hivi. Inawezekana kuna kichaa wewe unamjua, unajua kabisa kichaa yule hamna kitu, kaambiwa bana, yule kichaa leo kajisaidia pale pale kwenye mlango wa Masjid Nakhlatain. Kwa kichaa chake unasema hii inawezekana hii, wala sina shaka kwenye hili. Lakini baada ya kuambiwa hayo akasema watu wakakwambia ndio sasa hivi yuko kule anaendelea kujisaidia, ukaja baada ya kumuona sasa unapata ainu al-yaqin, unapata yaqini baada ya kuwa umeshuhudia kwa jicho lako. Na hii ainu al-yaqin ina nguvu zaidi kwenye imani kuliko ilmu al-yaqin, japo ilmu al-yaqin naye pia ni elimu isiyokuwa na shaka. Thumma latarawunnaha aina al-yaqin. Ukisoma hiyo sura Takathur, alhaakum at-takathur hatta zurtumul maqabir kalla sawfa ta'lamun thumma kalla sawfa ta'lamun kalla law ta'lamuna ilma al-yaqin latarawunna al-jahim thumma latarawunnaha, mtaiona kabisa kwa macho yenu. Kwa hiyo kama ulikuwa una imani utakapoona utazidi imani. Kama ulikuwa huna imani utakapoona itakuwa huna tena namna ya kupinga. Alafu kuna haqqul yaqin. Haqqu al-yaqin. Na wanasema hii haqqul yaqin inapatikana baada ya kukigusa kitu. Umeona alafu ukagusa. Inawezekana umeona lakini bado una mashaka, ukigusa unaamini ndiyo chenyewe kabisa. Inna hadha lahuwa haqqul yaqin. Inna hadha lahuwa haqqul yaqin. Mfano, wanatoa mfano labda tunda, tuchukue apple. Tuanzie ilmu al-yaqin, ainul yaqin, haqqul yaqin. Ninaposema nina hili apple, nalo apple, nalimiliki apple, hii ni ilmu al-yaqin. Lakini nikilitoa kwenye mfuko wangu, labda nalo kwenye mfuko, najua nalo na nina yakini kuwa nalo, ninapolitoa kwenye mfuko nikaliona, hii ni ainul yaqin. Sasa ninapokupa wewe ukalila kabisa, umeshalishika, hii ni haqqul yaqin. Kwa hiyo alichoomba Nabiiullah Ibrahim ni nini? Ni ilmu al-yaqin, ainul yaqin, haqqul yaqin. Ainu al-yaqin, rabbi arini kayfa tuhyi al-mauta. Nabiiullah Musa alipoelezwa na Allah Azza wa Jalla baada ya kuwa ametoka kwenda kukutana na Allah Azza wa Jalla, huku nyuma akamwacha kaka yake Harun, alikuwepo pia Samiri. Samiri akawafitini Banu Israila mpaka akawapotosha, akawaingiza kwenye ibada ya kuabudu ng'ombe yule ndama. Nabiiullah Musa akaelezwa kwamba huko tayari, rudi kwa watu wako washavurugwa. Akawa na ilmu yaqin, lakini aliporudi akawaona ile hasira aliyoipata tofauti na ile hasira aliyokuwa nayo wakati amejua tu. Kwa hiyo hasira ikapanda baada ya kuwa tayari ameshaona. Wa alqa alwaha wa akhadha bi ra'si akhihi yajruhu ilayhi. Amekuja ile hasira baada ya kuona kweli wanaabudu, ile hasira ilipanda. Zile mbao zilizoandikwa Taurati akazitupa, akamshika matai kakake. Harun akajitetea, innal qauma istad'afuni wa kadu yaqtulunani. Hali ilikuwa si hali brother. Na hivi ndivyo inavyotokea. Jamani, mnaona hata kwenye msiba. Allah tustiri. Unapopigiwa simu nyumbani kwenu fulani amefariki, inakuuma na inawezekana chozi likakutoka. Lakini unapokwenda sasa pale msibani kwamba hapa ndio penye msiba, unapoona tu yale mazingira kwamba haya ya kimsiba, usishangae kilio kikakumwagika tena. Kwa nini? Kwa sababu sasa hivi umeona pale uliambiwa jambo ambalo halina shaka. Kwamba bana, shangazi yako labda ndiye aliyekulea amefariki, ukalia kidogo.
Unakwenda sasa huko Ugweno kwa shangazi. Samani, Ugweno imekuja tu, sio kwamba nakuombea msiba. Huenda na mahaba kwa watu wa Ugweno. Kwa hiyo unapofika pale nyumbani, ndio hapa kweli ukaona kiringi cha watu, huu ni msiba, hakuna jingine lolote. Machozi yanatoka, yatoki? Yanatoka. Na hasa sasa ukimuona yule maiti mwenyewe ndio huyu, ndio kabisa. Ilmu al-yaqin, ainu al-yaqin, haqqu al-yaqin. Qala bala walakin liyatma'inna qalbi. Kwa hiyo Nabii Allah Ibrahim alimuomba Allah azza wa jalla amuonyeshe kaifa yuhyi al-mauta, ili azidi kuwa na yaqini kwa kule kuona kwa macho yake. Waqad aslafna annahu laysa al-khabar kalmuayana, na tumeona kwamba siku zote kupata habari hakuna athari kama vile kuona. Unapoona hakika ndio unapata athari zaidi. Ndio maana anasema al-Imam al-Hasan, Qatada, Said ibn Jubair pamoja na wengine, saala Ibrahimu rabbahu, Nabiullah Ibrahim alimuomba Allah azza wa jalla amuonyeshe kaifa yuhyi al-mauta liyazdada yaqinan ila yaqinihi, ili yazidi yaqini juu ya yaqini. Sasa kama mtu atakuuliza kwenye ile hadithi ya Nabiullah Muhammad alayhi salatu wasalam, nahnu ahaqqu bishakki min Ibrahim, sisi tuna haki zaidi kuwa na shaka kuliko Ibrahim. Kama vile hadithi hiyo inapingana na hii, utaeleza maana ile tuliyoeleza hapa. Nabiullah Ibrahim anaonekana ameomba liyatma'inna qalbi, lakini Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam anasema nahnu ahaqqu bishakki min Ibrahim. Je, aya na hadithi zinapingana? Hapana. Maana ni ipi ili zisipingane? Ni ile tuliyoeleza kwamba Nabiullah Ibrahim hakuwa na shaka kwenye hili, na kama ingekuwa na shaka basi sisi tungekuwa aula zaidi kuwa na shaka kuliko yeye. Kama sisi hatuna shaka, maana yake yeye pia hakuwa na shaka. Allah azza wa jalla akamueleza sasa namna gani anaweza kuona kwa macho yake jinsi Allah anavyorudisha uhai kwa kile kilichokufa, na vitu vya sampo ikawa ni ndege. Qala, Allah akamwambia fakhudh arba'atan min at-tayr, ay fakhudh arba'atan min asnafi at-tayr, chukua aina nne tofauti tofauti za ndege. Wanasema hii min hapa imekuja kusimamia aina aljins, aina za ndege, sio ndege mmoja. Chukua ndege tofauti tofauti. Na hii kuchukua ndege tofauti tofauti pia inaonyesha uwezo mkubwa wa Allah azza wa jalla. Tofauti labda ingekuwa ndege wa aina moja, inawezekana kwa akili ya binadamu hili mbona jepesi. Allah azza wa jalla akamwambia achukue aina nne tofauti za nini? Za ndege. Kama atachukua njiwa, achukue kisigi, achukue nyomvi, achukue kore. Haya majina ya Kiswahili jamani, Warangi pia najua mna majina yenu ya ndege, lakini kwa sababu tafsiri sio ya Kirangi, ya Kiswahili, nataja haya ya Kiswahili. Qala fakhudh arba'atan min at-tayr, Allah akamwambia chukua aina nne za ndege. Walikuwa ndege gani hao? Swali hili watu wanauliza, wale ndege ambao Nabii Ibrahim aliambiwa na Allah azza wa jalla awachinje, walikuwa ndege gani wale? Sasa Al-Hafidh Ibn Kathir alayhi rahmatullahi ta'ala anasema hivi: ikhtalafa al-mufassiruna fi hadhihi al-arba'a ma hiya, wafasiri wa Qur'an wamekhtalifiana kwenye hawa ndege wanne ni ndege gani. Wa in kana la ta'ila tahta ta'yiniha, japokuwa swali hili sio la msingi wala hakuna faida kihivyo ukiwajua, sio la msingi, lipo lakini sio la msingi. Idh kana au idh law kana fi dhalika faida lanasu alayhi alquran, kwa sababu leo ingelikuwa kuna faida kujua aina ya ndege, Qur'an ingetaja, lakini Qur'an imeishia tu kusema fakhudh arba'atan min at-tayr, tujue ni aina gani, ni ndege huyu anayeruka ndiye aliyechukuliwa kama sample kuonyesha uwezo wa Allah azza wa jalla. Japo sasa wametaja wanazuoni, Ibn Abbas kataja orodha yake ya ndege, Mujahid ametaja orodha yake, Ikrima ametaja orodha yake, ila katika wale ambao wanatajwa sana ni hawa wafuatao. Katika wale ambao wanatajwa sana, wa kwanza ni Tawus, Tausi. Wa pili Adik, jogoo. Wa tatu njiwa. Wa nne kunguru, kule Kenya wanasema kurabu, alghurab. Hawa ndio wametajwa tajwa sana kwenye kauli nyingi za wanazuoni. Inawezekana ikawa ni hawa, inawezekana pia ikawa sio hawa, sio muhimu sana, kwa sababu hata tujalie kuwa ni njiwa, hii haitengenezi special wote kwa njiwa, kwamba labda atakayekula njiwa kwa sababu aliingia kwenye wale ndege nne wa Nabiullah Ibrahim, basi Allah atamuingiza peponi kwa mlango wa watu wafunga, kwa mfano. Japo watu wa batil hawakawii kutunga vitu kama hivi. Unaweza kuambiwa nyama ya njiwa ni katika nyama besti. Kwa nini? Kwa sababu ni katika wale ndege wanne wa Nabiullah Ibrahim. Hilo halipo. Kwa hiyo sawa sawa watakuwa ni hawa au watakuwa wengine, ahamu shay fakhudh arba'atan min at-tayr, chukua aina nne ya ndege. Amechukua Nabiullah Ibrahim. Tujalie ni hawa waliotajwa kwamba tausi, jogoo, kuku, yani njiwa na kunguru. Nikishachukua na wafanya nini? Fasurhunna ilaika, fasurhunna ilaika, wa fi qiraa fasirhinna ilaika bidhammi. Kama tutasoma fasurhunna ilaika, na ndivyo inavyosomeka kwenye kisomo chetu, fasurhunna ilaika bimaana amilhunna ilaika au dhummahunna ilaika, uwe nao. Chukua hao ndege wanne uwe nao. Na kwenye qiraa fasirhinna ilaika bimaana qattihunna, wakatekate, chinja, kata kata, pingili pingili, pisipisi, wanne hao. Kwa hiyo madamu visomo vyote hivi vinazingatiwa, fasurhunna fasirhinna, sawfa yakunu almaana min khilali hataini alqiraataini, itakuwa maana haya maagizo kwenye visomo hivi viwili. Ai, maana yake itakuwa hivi: dhummahunna ilaika, wachukue hao wanne uwe nao wewe mwenyewe kwamba hawa tayari nao. Thumma qta'hunna, alafu wakatekate. Thumma khlit ba'dahunna bi ba'd hatta yusbihna kutlatan wahida, alafu wachanganye changanye vile vipisipisi, iwe ni kitu kimoja. Ndege wanne wa aina tofauti, katakata, changanya changanya vile vipande vipande vya nyama, ili uone uwezo mkubwa wa Allah azza wa jalla wa kuhuisha. Baada ya kuchanganya changanya hivyo, fanya hivi: thumma ja'al ala kulli jabalin minhunna juz'a, kisha weka juu ya kila jabali fungu. Si tayari ushachanganya vile pisipisi? Kwa hiyo unachukua fungu unaweka hapa. La shaka ukichukua fungu kama haijachanganyika vipisi vya ndege wote, pia haiwezi kuwa vyote ni vipisi vya ndege mmoja. Katika hali ya kawaida haiwezekani. Kama umechanganya hivi, ukikamata ima watakuwa vipisi vya ndege wawili, watatu au wote wanne vimechanganyika. Unachukua fungu unaweka juu ya mlima huu, fungu juu ya mlima huu, fungu jingine juu ya mlima huu. Thumma ja'al ala kulli jabalin minhunna juz'a, ay farriq ajza'ahunna ala ru'usi aljibal, tenga tenga vifungu uweke juu ya milima ya majabali. Anasema Ibn Kathir alayhi rahmatullahi ta'ala, fadhakaru, wameeleza baadhi ya wanazuoni, annahu amida ila arba'atin min at-tayr fadhabahahunna. Nabiullah Ibrahim alipopata maagizo haya akatafuta hao ndege wanne akawachinja. Thumma qatta'ahunna wa natafarishahunna, akawakatakata akanyonyoa kabisa yale mabawa yao yakabaki matupu. Wamazzaqahunna wa khalata ba'dahunna fi ba'd, katakata changanya changanya vile vipande. Thumma jazaahunna jazaa, kisha akaweka mafungu. Wajaala ala kulli jabalin minhunna juz'a, na kwenye kila kilele cha jabali akaweka kifungu. Inasemekana ni majabali manne kwa idadi ya ndege, wengine wanasema ni majabali saba, wallahu aalam. Hapa imetajwa tu majabali bila idadi. Anasema Ibn Abbas katika tafsiri yake, wa akhadha ru'usahunna biyadi, yeye akabaki na vile vichwa vinne, katakata yeye kabaki na vichwa tu.
Kwa hiyo vile vilivyobaki akagawagawa huko. Thumma ja'ala ala kulli jabalin minhunna juz'a. Kwa hiyo akafanya hivyo. Allah anamwambia thumma du'uhunna, kisha waite hao ndege, yatinaka, watakujia, sa'ya bisura, kwa kasi mno. Kwa maana gani? Anasema Ibn Abbas radiyallahu ta'ala anhuma, thumma amarahu Allah azza wa jalla an yad'uhunna, kisha Allah azza wa jalla akamwamrisha waite wale ndege kwa majina yao, kwamba labda jogoo. Tukumbuke wakati huo yeye ana kichwa tu, ala kauli Ibn Abbas, manyoya akatekanisha nyama zile amekatakata, ameziweka sehemu tofauti tofauti. Fad'ahunna kama amarahu Allah azza wa jalla, akawaita wale ndege kama Allah alivyomwamrisha. Faja'ala yanzuru ila ar-rishi yatiru ila ar-rish wad-dam ila ad-dam wal-lahm ila al-lahm, akawa anaona jinsi gani kipande hiki kinatoka kinaungana na hiki, manyoya yale yanakuja, damu ile inakusanyika, wal ajza, na viungo vyote, min kulli ta'irin yattasilu ba'daha ila ba'd, viungo vyote kutoka kwenye kila ndege vikawa vinaungana. Hatta qama kullu ta'irin ala hiddatihi, mpaka kila ndege akasimama kujitegemea. Wa atainahu yamshina sa'ya, na wale ndege wakamjia wanakuja kwa kasi. Na wanasema wanazuoni yatina kasaya, sio kwamba walikuja kwa kutembea, kwa kuruka vile vile. Yeye kabaki na kichwa, yule ndege anakuja bila ya kichwa. Anasema waja'ala kullu ta'irin yaji'u liyakhudha ra'sahu alladhi fi yadi Ibrahim alayhi salatu wassalam, ikawa kila ndege anakuja ili achukue kichwa chake kilichopo mkononi mwa nani? Nabiyullah Ibrahim. Fa idha qaddama lahu ghayra ra'sihi aba, akawa anapompa yule ndege kichwa ambacho si chake, anachukua kichwa cha kuku anampa njiwa, njiwa anakikataa. Fa idha qaddama ilayhi ra'sahu tarakaba ma baqiyati juthatihi bihawli llahi wa quwwatihi, lakini anapompa kichwa ambacho chake kinafiti vizuri, anarudi kuwa amekamilika. Alimamu Abu Hayyan anasema amarahu biduaihinna wa hunna amwat. Allah tunaona hapa amemwamrisha Nabiullah Ibrahim awaite wale ndege kwa majina wakiwa hai au wamekufa. Wako hai au wamekufa? Wamekufa. Na je, aliyekufa anaweza kusikia kweli? Aliyekufa kafa katika hali ya kawaida. Innaka la tusmi'u al-mauta wala tusmi'u summa ad-du'a idha wallaw mudbirin. Aliyekufa kafa. Lakini uwezo wa Allah ni zaidi ya hapo. Kwa hiyo Allah akamuonyesha uwezo wake. Thumma du'una, wewe waite tu. Kwa hiyo amarahu bidu'aihinna hunna amwat liyakuna a'zamu lahu fil aya. Allah kamwamrisha awaite wakiwa tayari wamekufa ili aone ule uwezo mkubwa wa Allah azza wa jalla. Walitakuna hayatuha mutasabbibatan an du'ai, na ili uhai wake au ule wito wake uwe ndio sababu ya uhai wa hawa wanyama. Walidhalika rattaba ala du'aihi iyahunna itianuhunna ilayhi, ndio maana Allah kahusisha ujio wa wale wanyama ni baada ya wito wa Nabiullah Ibrahim. Kwa ina maana akiita njiwa anakuja njiwa tu, vile vipande vyake vya nyama vinatoka kwenye yale mafungu vinajiunda vinakuja, ambaye hajaitwa haji. Na Allah azza wa jalla tunasoma ndani ya Qur'an, innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Kwa hiyo Allah anasema tu fufukeni, mnafufuka, simameni kwenye makaburi, mnasimama. Na Allah azza wa jalla kila kitu kwake ni chepesi. Kwa nini wametumika ndege kama sehemu ya kutekeleza hili swala? Anasema Imam Saadi alayhi rahmatullahi ta'ala, tuvumiliane kidogo nimalizie kwa haraka haraka, maana muda nao pia umetuacha angalau mpaka saa 2 na dakika 5 au 6. Anasema Imam Saadi alayhi rahmatullahi ta'ala, wa khassa at-tuyur bidhalik, na Allah azza wa jalla amewachagua ndege kwenye hili, lianna ihyaahunna Wa awdahu min ghairihinna, sababu kutumia ndege kwenye kuwarudishia uhai kunatoa picha kubwa zaidi ya uwezo wa Allah azza wa jalla, inawezekana kuliko mnyama mwingine yoyote. Sababu kama ni binadamu, binadamu asili yake anatembea tu hivi. Binadamu hana mabawa labda ya kuruka, hana manyoya katika hali ya kawaida, lakini ndege ana manyoya, ana mabawa, anahitajia kuruka, ana vitu vingi ambavyo binadamu wewe huna. Ndio maana mpaka sasa taaluma ya kutengeneza ndege hizi ndege hizi watu ambazo wanasafiria bado inabaki kuwa ni taaluma maalum. Lakini kuchonga masanamu ya binadamu watu wanachongaga chongaga tu kinyemela nyemela. Kwa hiyo anasema Allah Azza wa Jalla amechagua ndege kwa sababu ule mchakato wa ndege unaonyesha pia uwezo mkubwa wa Allah Azza wa Jalla, na akaeleza Imam Saadi alayhi rahmatullahi ta'ala. Halafu kwa nini manne? Anasema wa aidan, lakini pia kingine, azala fi hadha kulla wahmin, Allah Azza wa Jalla ametaka kuondoa kwenye hili kila dhana ambayo si sahihi, ambayo huenda ikaingia nafsi yoyote. Faja'alahunna mutaaddidatin arba'a, Allah akawafanya hao ndege kuwa ni wanne. Wamazzaqahunna jami'an, Nabiullah Ibrahim akawakatakata wote. Waja'alahunna ala ru'usil jibal, akawaweka kwenye vilele vya milima. Liyakuna dhalika dhahiran alana, ili iwe ni kitu wazi kila mtu anaona kwenye vile vilima, wale waliotaka kuona. Yushahidu man qaruba man ba'ud, aweze kuona aliye mbali na aliye karibu. Lialla yadhunna au yudhanna an yakuna amilan hilatan min alhiyal, pasije pakadhaniwa kwamba ni ujanja ujanja tu wa Nabii Allah Ibrahim. Kwa hiyo kwanza chukua wanne, kwa sababu mmoja inawezekana ukatufanyia tu mazingaombwe, na leo tunaona kwenye magic rere maana kitabara mtu katoa jiwa. Kwa hiyo ili watu wasidhanie hivyo, chukua wanne, katakata, weka sehemu ya juu, ili anayetaka kuona aone kabisa, sijakahisi wewe umefanya fanya ujanja kama hapa. Allah bado hatujaona, huu ni ujanja wako Ibrahim. Kwa hiyo kitu kikawa wazi kuanzia kwenye idadi na ile namna aliyotakiwa kuwatawanya kwenye vilima au kwenye vilele vya milima. Thumma du'uhunna yatinaka sa'ya, twende kwa haraka haraka, alafu baada ya hapo waite, watakujia kwa kasi. Wa'lam, natambua anna Allah, kuwa Allah azza wa jalla azizun, ni mtukufu mwenye nguvu, ambaye hashindwi wala hapingwi wala hakuna wa kukataa lake pale anapolitaka. Allah ni aziz, ni mtukufu kwenye uwezo wake, kuna nguvu. Allah analolitaka linakuwa. Izzatul imtina, hakuna yoyote anayeweza kujizuia na nguvu za Allah azza wa jalla. Allah akikuandikia lolote alilokuandikia kwa nguvu zake, hakuna yoyote ambaye anaweza kuzuia. Hakimun, lakini kadhalika Allah ni mwenye hikma kwenye kauli zake, Allah ni mwenye hikma kwenye mambo yake, Allah ni mwenye hikma kwenye kila kitu chake. Fahuwa subhanahu hakimun fi sun'ihi wa hakimun fi shar'ihi. Allah ni mwenye hikma katika uumbaji wake, lakini kadhalika Allah ni mwenye hikma katika sheria zake. Kwa hiyo hata hili lilivyoenda ni kwa hikma za Allah azza wa jalla, na Allah miongoni mwa hikma zake ni kuwanyamazisha wale ambao walijaribu kupinga uwezo wa Allah azza wa jalla kwenye kufufua. Wallahu a'lam, natambua anna Allah, kuwa Allah azza wa jalla azizun, ni mtukufu mwenye nguvu, hakimun, ni mwenye hikma kwenye kila lake analolifanya. Kwa kuwa muda wetu pia si rafiki, tutaishia hapa, na yale tuliyoyataja katika kuifasiri aya hii yanatosha kusimama sehemu ya faida zinazopatikana kwenye aya. Wa idh qala Ibrahimu, nakumbuka aliposema Ibrahim alayhi salatu wassalam, rabbi arini, ewe Mola wangu mlezi nionyeshe, kaifa tuhyi almauta, namna gani unawafufua wafu, unawahuisha waliokufa. Qala walam tu'min, Allah akamwambia Ibrahim, uamini? Sualu taqriri, maana unaamini, kwa nini unauliza? Qala bala, akasema ndiyo naamini, walakin liyatma'inna qalbi, lakini nauliza unionyeshe hili ili moyo wangu upate utulivu zaidi, yaqini juu ya yaqini, kwa kuona kile ambacho tayari nakiamini. Qala, Allah akamwambia, fakhudh arba'atan min at-tayri, chukua aina nne za ndege, fasurhunna ilayka, uwe nao, alafu uwe katikati ya vipande.
Thumma ja'al ala kulli jabalin minhunna juz'a, kisha weka juu ya kila kilele cha mlima fungu katika vile vipande pande ulivyokata ukachanganya. Thumma du'uhunna, alafu waite hao ndege kwa majina yao. Kuku njoo, atakuja kujichomoa kabisa kule kwenye fungu walipo. Sijui njiwa njoo, atakuja. Wa'lam anna Allah azizun hakim, natambua kuwa Allah azza wa jalla ni mtukufu mwenye izza na nguvu, hakimun ni mwenye hikma. Naktafi bihadha alqadr. Tunamwomba Allah azza wa jalla tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Hadha wallahu ta'ala a'lam wa ala wa ahkam. Subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka, wa jazakumullahu khairan.